Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na pamoja na kuponda kuwa Simba Sports Club wamerudi nyuma kwa kuleta wachezaji wa kuwafanyia majaribio katika Kombe la Mapinduzi huko Zanzibar, uongozi wa Dar es Salaam Young Africans chini ya Engineer Hersi Said unadaiwa kuwa umewasiliana na wakala wa Ado David ili kujua upatikanaji wa kiungo huyo ambaye anakipiga na Simba Sports Club huko Zanzibar katika michuano ya Mapinduzi 2022. Yanga inamtaka nyota huyo anayefanya majaribio na Simba Sports Club ili kuweza kuwa mbadala wa Tonombe Mukoko ambaye anadaiwa kuwa yupo mbioni kujiunga na klabu moja huko nchini Misri. Hata hivyo, hadi sasa uongozi wa Simba Sports Club umegawanyika katika usajili wa kiungo huyo Udo Etop David, raia wa Nigeria, baadhi yao wakiwa wamekubali kwelikweli uwezo wake na wengine wakisema kuwa asubiri kwanza na ripoti ya kocha Pablo ndio itakayotoa majibu rasmi kuwa asajiliwe ama aachwe. Lakini hata hivyo, kusajiliwa kwake inamaanisha kwamba kuna mchezaji mmoja ambaye ataweza kuachwa, kwani Simba Sports Club inao wachezaji wengi wa kimataifa. Huenda Pascal Wawa akaweza kutolewa katika michuano ile ya kombe la ligi kuu Tanzania bara na kusalia katika michuano ya kombe la shirikisho tu pekee. Basi tusubiri tuone hapo tarehe 15 usajili ukiwa umeshafungwa tuweze kujua Simba Sports Club watakuwa wameamua vipi juu ya mchezaji huyo Etop Udo kutoka nchini Nigeria. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.